Haya bana, leo tunaanzia hapa. Mshikaji Jawad anamkataa bibie Alia na kumwambia kwamba hayupo tayari kuwa na mahusiano naye, lakini bibie Ali anashangazwa na jambo lile, kwani yeye anampenda toka wakiwa na miaka 16. Ila Jawad anaonyesha sura ya msisitizo kwamba Alia, hapana, siwezi kuwa na mahusiano nawe. Lakini bibie Alia anazidi kuuliza kwa nini eh? Ni nini shida? Eti mbona nimekuwa nikikuthamini toka tuko na miaka 16, kwani Jawad nini shida? Huyu Jawad akawa anajaribu kukopesha macho, ila bibie Ali alikuwa anajaribu kumuuliza Jawad, Jawad, Jawad wangu, nimejitunza kwa zaidi ya miaka 16 kwa ajili yako. Akamwambia ndio naelewa Alia, lakini siwezi kuwa na wewe Alia, tafadhali nielewe, ninayempenda ni mwingine Alia, eh? Sitaki nikuumize nikiwa na wewe, tafadhali Alia usilie. Ila bibie Alia baada ya kusikia yote alianza kuangua kilio huku akizidi kumsisitiza, ndio ulichoamua si ndicho Jawad eh? Wazazi wetu wamekuwa marafiki wakubwa kwa ajili ya kudumisha uhusiano. Anambia hiyo ni zamani Alia, muda ushapita, siwezi kuwa na mahusiano tena na wewe. Bibie Alia aliishiwa na nguvu, kisha akaamua kwenda kujikalia zake kwenye kitanda huku akimwambia Jawad, Jawad nakuchukia sana sana kuliko hata kitu chochote. Lakini huku bibie Fei alikuwa anaingia pale nyumbani kwa madoido mwenyewe, hajui kama nini kinachoendelea, ila kuja kuhamaki hivi akati anatembea tembea na bibi Fei anakuja kuwakuta hawa jamaa wawili wanafanya mazungumzo, lakini hawa jamaa hapa bado wanafanya yale mazungumzo. Bibi Fei bado hajafika. Ile Fei anafika tu hivi anawakuta hawa wako wanafanya mazungumzo. Bibi Fei aliondoka mbio, kwani alihisi kwamba Jawadi anayempenda anamdanganya, ila huyu mama alishuhudia ule mchezo mzima, ila yule mama alifurahia sana. Huko nako Alia alimwambiwa na mshikaji Jawad na kuchukia sana na mimi pia. Jawad naye akaamua kwenda kumkimbilia Fei, lakini Fei alikuwa tayari amekwisha ondoka.